Enyi malango, enyi malango ya milele, mfalme
Okay, matumaini yangu uko poa. Bwana, na hii ndio video ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni ikimwonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili GOODLUCK GOZBERT akiliteketeza gari alilopewa kama zawadi na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie, huku akiamini kuwa zawadi hiyo au gari hilo alilipata katika madhabahu ambayo na hii ndiyo clip ambayo inatuonyesha au inatukumbusha siku GOODLUCK GOZBERT alipokuwa akikabidhiwa hilo gari.
mtumishi wa Mungu aliye hai, na tumesalia kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo limempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na ambao unatufuatilia una uwezo wa kuona.
Tazama
Kwa hiyo hii hapa Mercedes Benz nataka nikukabidhi hii gari. Tangu nimeinunua sijaitumia kabisa sana. Kwa hiyo ni gari mpya tu kama unavyoiona. Hii ni kadi yake. Nataka nikukabidhi kadi, lakini nataka nikukabidhi milioni 2 ambayo utaweka mafuta mpaka Dar, lakini milioni 1 utanunulia tairi kesho asubuhi kwenye maduka ya mjini Arusha, tairi mpya kabisa. Alafu ukishanunua.
Na leo GOODLUCK GOZBERT ameamua kuliteketeza kwa mikono yake mwenyewe kama tunavyoona hapo. Ehe. Okay, watu wengi wamekuwa na mitazamo mbalimbali, maoni mbalimbali, wengine wakijaji kwa nini asingelirudisha kwa aliyempa, kwa nini basi asingeuza basi akawasaidia hata wasiojiweza. Sasa tupia komenti yako hapo, utuambie wewe una maoni gani juu ya hili tukio alilolifanya GOODLUCK GOZBERT la kuchoma gari au kama zawadi aliyopewa na Nabii Mkuu GeorDavie. Una maoni gani? Basi tupia komenti yako hapo chini. Bwana ametisha sana. Ni Director Elishadai kutoka ElishaDai Media. Usiache kusubscribe na kucomment pia Instagram na unapatikana kama director_Elishadai 1 na Facebook ElishaDai Media na YouTube pia hapa ni ElishaDai Media. Usiache kusubscribe, umetisha sana, endelea kutisha zaidi na zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema niliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.